Kwanza mpya Leo saa 7 juu ya alama.
Kwanza leo. Sasa saa 7 kamili.
Tusikilize, tumsikilize semaji la CAF hapo, Ahmed Ali.
Ile video ama promo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaandaa watu, kuwaambia watu kwamba kuna jambo linakuja. Sasa tayari watu wamepokea ile video na wako standby. Saa 7 kamili mchana, saa 7 kamili mchana, saa 7 kamili mchana. Nimerudia mara tatu kuweka msisitizo. Saa 7 kamili mchana, mchezaji wa kwanza anatambulishwa Tanzania. Mchezaji wa kwanza wa Simba Sports anawekwa hadharani. Niwaambie tu waandishi wa habari wa Tanzania, viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, saa 7 kamili mchana watamshuhudia mchezaji wa kwanza akitambulishwa Tanzania. Ni mchezaji mwenye profile kubwa, alikotoka huko amefanya makubwa, amechukua tuzo nyingi, anakuja Simba Sports Club. Kesho utamjua.
Yaani ni mchezaji ambaye tayari ameshashinda tuzo huko alikotoka.
Huko alikotoka ana tuzo zake 4, anakuja kuziunganisha na tuzo nyingine za Saido Ntibazonkiza zinakuwa 10.
Hizo tuzo ni tuzo za nini? Asije akawa amepata tuzo za mchangani.
Ni tuzo za Premier League na sio tuzo ya fair play, ni tuzo inayotokana na kufanya kazi nzuri. Yusuf Mkule, wewe unanifahamu mimi sinaga mambamba. Napokuambia mchezaji anajua boli, anajua boli kweli kweli. Huyo mchezaji anajua kucheza, ni playmaker. Huyo mchezaji anajua kufunga, huyo mchezaji anajua kupachika mabao. Huyo mchezaji amekamilika. Huyo ni mchezaji ambaye anakuja kuifanya Simba inafika nchi ahadi kweupe mapema.
Kwa hiyo bando liwepo la kutosha kwa wanasimba.
Vitu vitatu vya kufanya mwana Simba. Cha kwanza, chaji yako. Cha pili, weka bando. Cha tatu, saa 7 kamili mchana ingia Simba.
Kwa hiyo kesho tunaanza saa 7, tutakuwa tunaenda kila siku na mchezaji mmoja mmoja, ama tutapiga double double kama ambavyo Azam amefanya leo?
Simba tunakwenda na mmoja mmoja. Yaani saa 7 mchezaji mmoja, nalala nafurahia, kesho yake tena saa 7 mchezaji mwingine.
Ngoja tusubiri tuangalie ni nani huyo ambaye ataingia katika rekodi ya mchezaji wa kwanza kutambulishwa katika klabu ya Simba kati ya wachezaji wapya.
Na sio tu mchezaji wa kwanza kutambulishwa, atakuwa ni mchezaji wa kwanza mzuri, mchezaji wa kwanza bora kutambulishwa msimu huu.
Sio vibaya pengine ukatudokeza jina lake la kwanza anaitwa nani, hata kwa herufi tu, herufi mbili za mwanzo.
Herufi mbili za mwanzo, tajia mbili za mwanzo utaunga sentensi.
Haya, jina lake linaanza na herufi gani?
Linaanza na Q.
Linaanza na Q.
Q.
Q inaweza ikawa nini hii labda?
Sasa ndo tulia Mkule. Mambo yataki haraka.
Sikia msemaji, umelisikia wewe semaji la kafu? Kwambia tulia wewe.
Mambo hayataki haraka.
Mazungumzo ya jana haya kwenye Sport Kote.
Jana kuelekea shughuli ambayo ya leo mchana.
Inafanyika leo mchana.
Na wanasema usiku wa deni haukawii kukucha bwana.
Na umeshakucha?
Yeah. Yeah. Saa 3:21.
Ushakucha.
Bwana wewe tafadhali bwana.
Yeah.
Bado kama masaa 4 hivi.
Yeah.
Au matatu matatu hivi na nusu hivi.
Masaa kama matatu hivi na
Sasa wewe hiyo Q inamaanisha nini?
Hebu nyinyi wachambuzi sasa.
Alafu huko alikotoka eti ameshinda tuzo 4.
Aha, anzeni kuchambua. Ndio kazi ya mchambuzi sasa. Hebu ingieni chimbo kuchambua.
Musa Mwakiswa. Q huyo ni nani?
Sijang'amua hiyo herufi ya nini?
Unaona sasa?
Yeah.
We hatimu umeng'amua.
Yeah,
Haijatosheleza bado.
Unaona wewe Hansi mwenyewe?
haijatosheleza.
Mimi nahisi semaji alitupoteza kwa herufi hiyo Q.
Alituingiza chaka.
Asije akawa ni Essomba Onana.
Ambaye
Make naye amezoa tuzo, msimu uliopita kwenye ligi ya Rwanda amezoa tuzo kweli kweli.
Hamna kiu hapo lakini.
Ndio huyo ambaye alizua vibonzo jana sana yule
Huyo ni
Hapana
alozua
Ngoma, huyo ni Fabrice Ngoma.
bwana, yule Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Ai bana. Jana
Lakini
Fabrice Ngoma.
kumechimbika.
ni moto.
Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Hana tatizo, hana pancha pancha. Maana lazima tumchambue naye kwanza. Lazima tumchambue.
Kiukweli Fabrice ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri sana, uwezo wake ni mkubwa sana.
Ndio.
Issue inabaki kwenye utimamu wake kwa siku za hivi karibuni.
Kwa nini? Kwani hajacheza muda mrefu?
Wakati amesajiliwa na Al Hilal Omdurman, mechi za kwanza alistruggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza, alikuwa na injury na kana anaanza kuwa pia na mechi mbili za mwisho alicheza ile mechi ambayo walicheza na Mamelodi Sundowns
Ndio. Oh.
Sundowns, yeah.
ya alikuwepo, na mechi ya Al Ahly Cairo nadhani alicheza dakika 67 kule away na alionyesha kiwango kizuri sana. Tunazungumza mchezaji ambaye ana quality ya kupiga pasi na ni deep lying playmaker, yani ana uwezo wa kuichezesha timu kutoka chini ya uwanja. Yuko na huo uwezo wa kuichukua game nzima, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi fupi, ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta nafasi, anajua asimame wapi kwa wakati gani, na bado kuna kitu cha ziada ambacho viungo wengi wakati hapa Tanzania hawana, kuwa na uwezo wa kupiga pasi fupi, kuichukua game na kupiga pasi za masafa marefu, watu tunaita pinpoint. Na kingine pia ana uwezo wa kufika kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi. Kwa hiyo anakuwa kama box to box midfielder kwenye kujenga mashambulizi kwenye box lake anakuwepo na masenta back, and then anafanya mikimbio ya mwisho kuwahi kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi.
Ah.
Simba kama kweli wamekamilisha usajili wa Fabrice Ngoma, wamechukua class, daraja la juu, mchezaji wa juu. Sasa issue itabaki utimamu wake utakuwa vipi kwa ajili ya kuitumikia Simba. Na nikitazama wale viungo wote wa chini wa Simba, namzungumzia Sadio Kanute, Mzamili Yasini, wale wote kwangu mimi ni wazuri pasipokuwa na mpira, timu ikipoteza mpira, kwa sababu wana energy ya kuingilia, kuintercept, kufanya tackling na nini, lakini timu ikiwa na mpira kuna wakati tunahitaji zile pasi za mwisho, zile pasi moja inamkuta namba 9 anafunga, wao kuingia kwenye box la timu pinzani kumalizia mashambulizi, hivyo vitu wanakuwa wanapungua. Sasa Fabrice Ngoma yeye ana hivyo vitu viwili.
Anakupa vitu vyote hivi.
Defensively ni mzuri, ukimtumia kama kiungo wa chini ata intercept, atafanya nini, lakini pia ni mzuri kwenda kumalizia mashambulizi na ni pasa mzuri, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi.
Ehe. Jamani, wana Simba mmeambiwa katika swala la ulinzi mzuri,
Yeah.
Yeah.
lakini ukimtumia pia katika kumalizia ni mzuri.
Ni mzuri.
Yaani wewe ushindwe wewe tu.
Sio kwa bahati mbaya mchezaji anacheza hiyo miaka yote Raja Casablanca na ni kikosi cha kwanza ligi ya Morocco.
Na sio mchezo unajua.
Wamefika finali CAF Champions League, wamechukua kombe la shirikisho Confederation, wamechukua ubingwa wa ligi ya ndani ile Botola, amechukua akiwepo yeye, panga pangua kwenye kikosi cha kwanza.
Wana fainali hao bwana. Ndio. Ndio. Sasa pata picha, anasimama huyu, anasimama huku Baleke, alafu pembeni anasimama Ntibanzokiza.
Bwana, afu na Chama.
Ah, we bwana we. Champions League hiyo, walete hiyo bwana.
Super Cup.
Super, tuanzie Super Cup kwanza.
Yeah. Yeah, yeah.
Ah, bwana nisahau. Mwezi wa 10 hiyo.
Yeah. Super Cup ndani, Champions League ndani, Ligi Kuu ndani.
Wewe bwana wewe, acha mchezo bwana. Acha mchezo bwana. Acha mchezo, wataanguka watu hapa.
Na zilikuwa we
Kabisa kabisa.
Nakwambia watazimia watu hapa wewe.
Maulidi
Mnyama na jambo lake safari hii.
zile
Super Cup mwezi wa ngapi?
Super Cup mwezi wa
mwezi wa 9 wa
Wa 10 nafikiri,
10.
10
wa 9 au 10 hivi.
9 wa 10.
Yeah.
Lakini ngoma inaanzia kwanza kwenye ngao ya jamii.
Na zipo taarifa. Na zipo ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na hiyo ni kweli. Ngao kwanza tuanzie kwenye ngao kwanza.
Kwenye ngao ya jamii pale.
Yeah.
Musa usinipeleke mbali.
Tuna game mbili za kumuona mnyama akicheza, maana anaweza akacheza nusu finali na akacheza finali,
Aya, finali.
Yeah.
tukapata picha halisi ya bunduki mpya ambazo wameziingiza.
Na habari njema kabisa kuhusiana na hiyo Super Cup, ziko taarifa za chini kabisa kwamba Yanga huenda akaongezwa.
Oh.
Ziko za Super Cup kutokana na
kwenye Super Cup. Bwana
Itapendeza sana.
performance yake ile aliyoionyesha, akaongezwa.
Okay.
Patanoga.
Pata noga, patoshi. Hapata tosha.
Na sisi tutaziambia hizi timu zetu Super Cup tungependa ziingie mpaka finali.
Yeah.
Kama mnacheza na kina Raja, mnacheza na kina nani, Mamelodi, wakalishwe tu.
Yeah.
Tuwaone finali huko.
Wapigwe tu. Kwa hiyo bana, vyuma hivyo ndio hivyo tumevisikia, na chuma Ngoma tushamjua huyo.
Yeah. Yeah.
Fabrice Ngoma
Na sasa sijui ndio ataanza leo kutangazwa yeye
Ama vipi?
Au Mcameroon.
au ni Essomba.
au Mkameruni.
Yeah.
Wewe bwana wewe. Na hapo Mkameruni umemtaja wewe?
Essomba Willy Onana. Si Essomba Willy Onana.
Somba.
Soma wewe bwana wewe.
Winga huyo. Kwanza picha linaanza nywele kafunga kama Didier Drogba fulani hivi.
Wewe bwana wewe, wewe bwana wewe.
Zimefungwa. Mwili nyumba huyo.
Wewe bwana wewe.
Yaani mwili na nywele, mwili na
Amefunga magoli, top scorer huyo.
Bwana wewe.
nywele havitacheza. Wanasimba hawatawaelewa kabisa kupitia vigezo vya nywele na mwili.
Tulichelewa sana, kina saa wadogo walituchelewesha sana bwana. Angalia vyoma hivi kwa safari hii bwana wewe.
Na hapo kwenye issue ya Ngoma Maulidi, yani hizo sifa ambazo amezitaja Hansi ni sifa ambazo nafikiri mtu kama Mkude ameondoka nazo.
Ndio. Ndio.
Of course ile ability ya kupiga pasi ndefu, kuja kuchukua mpira kutoka chini.
Ndio.
Nafikiri kuna nyakati nyingi sana nilikuwa nawaona kina Onyango, kina Inonga wanajaribu kutafuta option ya kucheza na mtu chini alafu wanaikosa.
Ndio.
Kwa sababu Kanute hayuko comfortable kwenye kuja kureceive mpira chini na kupandisha timu, yani kufanya ball progression, kupandisha mpira kutoka kwenye dimba la chini kusogea nao juu. Mzamiru naye hana sifa hiyo. Ndio maana unakuta kuna wakati Simba wakitaka kuisogeza timu kwenda juu, inalazimika mara nyingi sana Inonga afanye kazi ya kwenda sana na mpira.
Ndio.
Unaona kabisa anatamani sana kwenda na mpira.
Hapo tunarudi hapo hapo.
Wasafi.
Kawapi Tadeo Lwanga? Kwa sababu Tadeo wakati anakuja alikuwa ni injury prone. Lakini ule msimu ambao alicheza wakati Simba anafika robo finali aliwapa kitu cha tofauti sana.
Ndio.
Na kiukweli ukitazama aina ya uchezaji ya ufundishaji wa kocha wa Simba Robertinho, ile heavy metal football, anapenda kupress na wachezaji wake wawe direct direct football. Unahitaji kuwa na mchezaji aina ya Ngoma kwa sababu anaweza kureceive pass eneo la chini akatupa pasi moja kwenda kwa winga, mpira ukawa umefika kwenye box. Kama unacheza direct football hauhitaji pasi 20 uwanjani, unahitaji pasi 3, mpira umefika kwenye box, watu wamefunga. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kiungo aina ya Ngoma ambaye yuko na hiyo IQ, ana uwezo wa kupiga pasi ya masafa marefu ikafika moja kwa moja. Kwa hiyo kama Simba wanapata specialist, injury kweli yuko nayo hiyo ya muda mrefu, wanatafuta specialist, wanawekeza, na pia wanaweza kumpa mkataba mwaka mmoja, kwa sababu kule alikotoka Al Hilal walikuwa wamempa mkataba wa miaka 3. Mkataba huu ameuvunja. Kwa hiyo kama kweli kuna issue ya injuries, majeraha ya hapa na pale, it's better Simba wamtafute specialist, amtibie, akae sawa, and then awape vitu vizuri kuelekea msimu ujao.